Alikita kambi huko ili kujumuika nao kuangalia, je, hali iko vipi, morali uko vipi, na je, kuna matumaini ya kuchukua ushindi? Na ananiarifu kuwa watakosa huduma za nahodha Victor Wanyama. Hebu tuungane naye hivi sasa, tuambie kuhusiana na kikosi hicho kiko vipi?
Naam, Ahmed Abula, ni mechi ambayo itakuwa na umuhimu mkubwa sana kwa wana Harambee Stars, vile vile kwa mashabiki wa soka humu nchini, kwa sababu Kenya inatarajiwa kucheza kugaragazana na Ghana na kutoa ushindi, mechi ambayo wengi wanajua haitakuwa ni rahisi ukilinganisha na matokeo ya Ghana hivi majuzi pale walipocheza katika mechi yao katika kundi F ya kwanza dhidi ya Ethiopia, walipata kuwalaza kwa mabao 5 bila jibu. Kenya kwa upande wao tulipata kulazwa 2-1 dhidi ya Sierra Leone, na hivi sasa mkufunzi wa Kenya Sebastien Migne ana matumaini makubwa na wachezaji wake, huku akisema kuwa wote ambao watakuwa katika kikosi kile wanatarajiwa kujikakamua ipasavyo, na bado anasema kuwa ari ya Kenya ni kutoa ushindi, lakini anajua ushindi huo hautakuwa rahisi, itabidi tujitahidi ipasavyo ndiposa tupate kutoa ushindi. Tulizungumza naye hapo awali mkufunzi Sebastien Migne, na haya ndiyo aliyopata kuyasema.
But no, I showed them yesterday some videos. I like a team who can play as a unit. We can to defend by advancing. I don't want to park a bus in front of my box. Sometimes it can happen, depends on the game. But my philosophy is to try to be opportunist and to show something on the field. But we will see, to build a good link up for the team, you need time. I'm not here only for one shot. For Ghana, we try to build something for AFCON, next AFCON, but maybe AFCON 21. We have to be humble. I cannot tell you today, yes, Kenya is better than Ghana. We are strongest team in Africa. It's not true. We need to build something, but my president, my board have a willingness to build something, to take time to build something. And I think my player can understand my philosophy, and they have the same way. When I can see Olunga to take the plane with 19 years in the plane, that's mean his motivation. Okay, it's so important. But we need time.
Sasa wachezaji wanajua kibarua si rahisi, lakini wana matumaini makubwa tena sana. Watacheza kistadi na watajaribu ipasavyo, na wakipata ushindi ule basi watajua wataenda katika mechi ambazo zitafuata wakijua kuwa yote yamo shwari, na pengine pengine tu watapata kufuzu katika dimba la bara Afrika mwaka 2019.
We are aware that Ghana is a good team, but of course we're going to play at home in front of our home fans. We have people to back us up, and we are really going to give it a push, and we are hopeful for a good result come on Saturday. Such games are the games that each and every player is looking forward to, and all players, we expect a lot, because it's going to be a team effort for each and every player to give 110% for the team, for the country. And of course, we have to rise up to the occasion, and we really have to take Ghana onto their heads, and we have to play the ball on their court, and we have to pull out something.
Tulianza vibaya kwa kweli, hiyo kila mtu anajua, na kwa group kila timu imecheza tu mechi moja. I think tukitoka na win hii weekend tutajiweka in a better position. Alafu from there tuone tutajipangaje.
Kaput nini mafans?
Naomba tu mafans wa come out in large number, wa support team, tuta give our best na kila mtu na I'm sure wataenda home wakifurahi.
Wengi wanajua kuwa mechi hii itakuwa ni ngumu na ina umuhimu mkubwa tena sana kwa wachezaji na mashabiki wote. Tunastahili kujitokeza na tuseme ni wakati wa kusimama na Harambee Stars. Kumbuka mechi hiyo itagaragazwa katika uwanja wa Kasarani siku ya Jumamosi majira ya saa 10, na tuseme nini? Simama na Harambee Stars. Kwako Abula.